Yes, mimi niko na swali, my brother. Wakati uko na kesi kotini, tuseme umetafuta lawyer, utajuaje umetafuta good lawyer ambaye hawezi shindwa kotini? Hiyo kitu inanisumbua akili. So one thing in the Land Surveying Civic Education class, tujue wakili huwa ashindi kesi yako. Wewe wakili analeta legality na anaweza kukuinterpretia kuleta sheria ili iambatane na kesi yako. So hiyo mentality that nimeenda kwa wakili mzuri mwenye atashinda kesi yako, already wakili ako trained na anajua sheria venye ziko. So ni one thing obligation in the Land Surveying Civic Education class. Ukitaka kesi yako kushinda, lazima uielewe venye iko. Lazima uweze kuidentify your strongholds and weaknesses. Umenipata? Sasa pale after umetambua hivyo, before nini, before uende uanzie kesi yako, zoea kulipa consultation fee. Enda hiyo ofisi ya wakili, mwambie documentation zako zote, umlipe consultation fee peke yake kwanza, akupe opinion yake. Again, inategemea kama kesi yako ni ya nursing, enda kwa nurse kwanza. Kama kesi yako ni ya shamba, pata a land surveyor. Land surveyor mwenye anajua kuhusu mwenye unasikia anajua kuhusu mashamba, mwenye ako na touch ya ground, mweleze kesi yako, na lazima usettle consultation fee yake. Hakuna mtu mtapatana na yeye unataka 2 hours akuserve for free. After umelipa consultation, utalipa wawili ama watatu. Hao jamaa ukiwalipa, by the ile intel utakuwa nayo pale wakati unaenda kwa lawyer, already you know what you need. You get it? Kwa sababu kushinda kesi kotini, one thing ni zile document uko nazo na evidence venye iko. So kesi hakunanga ati usikue hypiwe that kuna huyu wakili hushindanga kesi. Hapana, ni vyenye unajipanga. Yes, they are talented lawyers, mwenye advocates mwenye atakupangia maneno yako na itaenda salama. But before that, usifike mahali kwa civic education class unapea chance. We hujuangi karatasi zako zikoaje, hujui venye zinapangwa, hujui ni nini inahitajika, hujui nini, we tu unataka tu ulipe wakili. After umelipa ile charge, we unaenda nyumbani. Hujui submission inafanywa lini, hujui ni nini inahitajika lini, you get me? So in the civic education class, especially kama uko na land matters, kama uko na land matters, enda pale unaweza pata civic educator wako, usikie huyu jamaa venye anaongeanga kwa ground na anajua ground venye iko. Yes, si wakili, maybe is a land surveyor na uko na issue ya real estate ama ya lands, usikie venye knowledge yenye nasikia huyu jamaa ako nayo. Let me nini, I'll first pay his consultation fee. Mpatane, mnaweza patana CBD ama kwenye mtapatana. After mmepatana, one thing utaguidiwa. You get it? That's an expert wa lands. Get it? Hiyo ni kesi ya land. Kama ni ya divorce, enda kwa wale wa counselor wa divorce kwanza. After umepata insight yao, sasa utaelewa ground. So by the time unaenda kwa wakili, wakili itakuwa rahisi sana. So that is civic education. Lazima uelewe kesi yako, lazima ujipange. Majina ni Njogu, a graduate surveyor, na hii ni Land Surveying Civic Education. Kama una swali yote, my number is always in the bio. I'm available for a call, for a visit in the office or a physical meeting at your convenient place after settling a consultation fee. Thank you.